Unapokuwa kanisani chini ya mchungaji, andika jambo hili, sio niliweke Kiingereza. Watajuaje wale walioniona zamani wakajua huyu hana mbele wala nyuma? Watajuaje kama na mimi nilifika shule? Andika, don't expose your leader. Hey. Huko kwetu uhayani lazima uchanganye changanye. Don't expose your leader. Usimfunue nguo baba yako. Mwanzo 9. Aha. Tuanzie 20. Mwanzo 9:20. Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake. Ham ni mtoto huyo wa kwake, baba wa Kanani, akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje, Shem na Yafeti. Wakatoa vazi wakalitanda mabegani mwao wote wawili, wakaenda kinyume nyume, wakaufunika uchi wa baba yao, na nyuso zao zilielekea nyuma, wala hawakuona uchi wa baba yao. Yaliyofuata sasa, alipoelevuka kutoka kwenye ulevi sasa hapo 25 akasema, na laaniwe Kanani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Kisa tu alienda kumkuta mzee amekaa vibaya, akarudi anacheka kwa ndugu zake, jamani njoni muone ikulu ya baba yote iko nje. Kumbe mzee yuko connected na mbingu bwana. Waheshimu baba yako na mama yako. Alipotoka kwenye ulevi, kabla ya kutoka kwenye ulevi, kaka zake alipowaambia jamani baba amejiachia, wao wakasema hapana, hatuwezi kumtazama. Wakachukua nguo. Hey, kuna mtu mwenye nguo hapa? Kanga, mtandio. Hamna mwenye mtandio hapo? Njoo, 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 lete mama. Nani ajuae kama? Ah, fadhali. Haya, kuna jambo jema Mungu atalifanya kwako. Njoo mkurugenzi wangu. Kati. Shika huko. Mchungaji Chatu. Chako. Mara moja tu we. Anakuwa mzee Nuhu. Alipowaambia kina Kanani, wakasema hatuwezi kuona aibu ya baba. Ah, okay. Kumbe tena najua basi. Asante. Haya, mama mchungaji atusaidie, atakuwa mmoja wa watoto. Wale watoto hawataki hata kujaribiwa, mtazame huku. Kona hivi alikuwa amekaaje? Hivi alituambiaje tena nani? Shemba alituambia Wakachukua nguo. Hatutaki kujua kama ni makosa, imekuwaje akafikia kwenye hatua hiyo. Sitaki kujua, madam tu ni mchungaji aupendezaye moyo wa baba yangu, yani Mungu. Mimi sitaki kujua. Kuna washirika ambao mmekuwa karibu na wachungaji wenu mpaka mmepata nafasi ya kujua madhaifu yao, then mnaanza kutaka kuyajengea hoja na kuyafumua. Usifunue uchi wa baba yako. Don't expose your leader. Hawa watoto walipoona hivi wakasema hapana. Wakaamua kuchukua nguo, wakaenda kinyume nyume. Twendeni kinyume nyume. Wakaenda kwenye kinyume nyume. Haya, wakaufunika. Hamfunikeni hapo. Sasa huku kuna aibu huku. Haleluya.
Mambo yako mema unayoyafanya hata kama ni sirini, kumbe Mungu anaandika, atayalipa siku moja. Kama aliwakumbuka hawa walioenda kinyume nyume, atakumbuka na sadaka yako, atakumbuka uvumilivu wako kwa mchungaji wako ambaye pengine ulifikiri hakupendi. Shida ikawa kwa huyu Kanani. Mzee alipotoka usingizini, basi geukeni. Wamekuwa waaminifu kweli kweli. Mzee alipoelevuka kutoka kwenye ulevi, alitamka, badala ya kuanza na mbaraka, akatamka laana kwa ajili ya Kanani. Haya, tamka na laaniwe Kanani, atakuwa mtumwa kwa ndugu zake. Sauti ndio imekwisha.
Na alaaniwe Kanani, atakuwa mtumwa kwa ndugu zake, ila sio hawa.
Sasa kwa vile sio somo hili, hawa walibarikiwa na Kanani mbele ya safari, mambo yake hayakwenda vizuri, na kweli alikuwa mtumwa wenu. Basi Mungu awabariki. Najua kwa sababu yako mambo mengi, haya mambo mengi yanakuja kama kinabii. Yako mambo mengi ambayo mmeyaficha, mmeyafunika, ili tu mtumishi wa Mungu awe salama. Mmoja, hilo Mungu ameandika. Bwana awabariki. Asante mchungaji. Bwana asifiwe. Kwani niliambiwa nakuja kufundisha Sunday school? Si niambiwa ni watu wazima? Aha, kwa hiyo chukueni hivyo, ni vyakula vigumu. Lakini mtakuwa wanakwaya wazuri sana, mtakuwa praise team nzuri sana kama mtayazingatia haya. Semeni amen. Namba 2, nilisema usimfunue uchi baba, don't expose your leader. Namba 2, usimdunishe, usimfanye kuwa duni baba yako au kiongozi wako. Don't underestimate your father. Felista, ukiandika hiyo ya Kihaya nitaipenda. Don't underestimate your father. Usimdunishe, usimfanye kuwa duni. Anajua mengi. Vijana, ngoja niongee na nyie kidogo. Kuna vitu ambavyo mnaona kama mna maono wakati wazazi wenu hawana hayo maono. Lakini kaa chini yake kwa muda wa kutosha. Enyi akina Daudi, kaa chini ya Sauli. Daudi alipakwa mafuta. Ibada ya kupakwa mafuta Daudi hakuwepo, alikuwa sio part ya ibada. Walivalishwa nguo kina Eliabu, kina Shama. Nakwambia hiyo kijiji kizima wanapika mapilau nyumbani. Yule mtoto akaambiwa, Daudi, ibada haikuhusu, nenda ukachunge. Akaenda kuchunga. Lakini mambo yalipowashinda akasema hatutaketi mpaka Daudi ameletwa, na ndipo akamiminiwa mafuta. Sio hapo tu, hakupata ufalme. Miaka 15 inapita, anasumbuka sumbuka tu, anakimbia pango mpaka pango, na baadaye akajikuta baada ya kumua Goliati ndio matatizo yalipoanza. Dada Jennifer akawa anaongelea kuhusu kutoa kanda ina hit. Kanzu ndefu huwa zinaleta matatizo. Karama yako, kipawa chako ndio kitakufanya utupwe shimoni, lakini sio mwisho wako. It is not over. Daudi anakimbia, na hili linatuhusu kwa sababu sisi ni waimbaji. Amepakwa mafuta awe mfalme, lakini bado Yeye ni wa pili kwenye ufalme, japo kuwa katika ulimwengu wa roho alikuwa wa kwanza, kwa sababu tayari ana mafuta. Lakini hakupakwa mafuta moja kwa moja akaenda kumpindua Sauli. Akaamua kuwa chini yake. Na akaanza kufanya kazi moja ya ajabu sana, kumpigia kinanda asiyekupenda. Kazi ya kwanza ya Daudi aliyoifanya kwa Sauli, tuseme wote, kumpigia kinanda asiyekupenda. Utakuwa umeelewa maana yake nini. Waweza kukaa mahali kwenye environment, it is a contaminated environment. Yani ina makando kando mengi, lakini unaambia eti Mungu naye anaachia tu. Daudi anaenda kupiga kinanda anampigia Sauli asiyempenda. Endelea kupiga kaka, endelea kupiga. Sauli mapepo yalikuwa yanamsumbua. Sasa usirudi huko kaambia mchungaji wametuambia wewe una mapepo. Mapepo yanamsumbua. Kinanda kikipigwa mapepo yanamwacha. Ndio maana waimbaji mna kazi. Part B ya kwangu, mchungaji alisema part A kwamba mliwekwa mbele ya vita na vita mkavishinda. Lakini kabla ya kwenda kushinda vita kuna kukwepa mikuki. Anapiga kinanda. Hey. How can you bite the finger that feeds you? Unawezaje kuuma kidole kinachokuletea chakula? Anachukua mkuki. Daudi hana habari. Si unajua wapiga keyboard walivyo? Wanacheza na mabega tu. Akipiga mapepo anamwacha. Asijue kumbe Sauli hamtaki. Anachukua mkuki akamtupia. Ajabu, kumbe wakati anapiga kodi, Mungu wa confuse maadui zangu. Alilenga akiwa yuko huku. Alipohamia huku, mkuki ukapita whoop, ukaenda kugonga ukutani. Waimbaji, Mungu ataenda kuwaponya na mikuki ya kina Sauli katika jina la Yesu. Na mkuki ukiukwepa, sura ngapi? Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa 10. Na Samueli wa kwanza 19:10 nafikiri. Twende tu haraka kama umeandika. Samueli wa kwanza 18:10. Akakwepa mkuki. Halafu asijaribiwe kuuchomoa, amrudishie. Vijana wa leo, mpiga kibodi wako umemtupia jambo baya, akalikwepa sana, uchomoa, anakurudisha. Kwepa mkuki kijana. Mwimbaji wa kwaya, endelea kukwepa mikuki. Mwambie jirani yako, jirani, kwepa mikuki, wala usimrudishie. Vijana wa leo, ameukwepa, anauchomoa, alafu hata mkosa. Na hivi ana vijana tunazo nguvu nyingi. Yeye aliendelea kukwepa mkuki. Kawa siku ya pili yake roho mbaya kutoka kwa Mungu ikamwijilia Sauli kwa nguvu, naye akatabiri ndani ya nyumba. Basi Daudi alikuwa akipiga kinubi kwa mkono wake kama siku zote. Kama siku zote. Jaribu litakupata ukiwa kwenye kazi zako za siku. Mimi masomo haya ninapofundisha, nafikiri ndio maana nisiandike notes. Ikusaidie wewe mwenyewe, utaweza kufundisha utakavyoweza. Wewe chukua tu hizo point, Na wewe utaenda kufundisha, utajifunza wewe halafu utawafundisha na wengine. Akakwepa huo mkuki. Alikuwa kwenye kazi zake za siku zote. Naomba vijana tuendelee kukwepa mikuki. Waimbaji wa kwaya, kwepeni mikuki. Haleluya. Nikija kwenye utunzi wa nyimbo, hatuna formula moja ya kutunga nyimbo. Baba Askofu ametusaidia sana. Mchungaji Mwita naye amegongomelezea. Formula zinatofautiana sana za kutunga nyimbo. Mimi sijasomea chuo chochote cha muziki. Samahani sana Dr. Urio. Nipo tu kiraia hivyo hivyo. Ila husikia sauti. Wakati natunga wimbo kwa nini nataka kujiua, nilikuwa na mke wangu. Nikamwambia, nasikia sauti ikiniambia nitengeneze wimbo ataimbisha Lazaro. Lazaro, mke wa Lazaro yuko wapi? Simama mama. Au ametwaliwa? Huwa akaweki kutwaliwa. Mke wangu akacheka. Asema Lazaro siwahi kumwona akiimba. Nikatengeneza wimbo. Na mimi kazi yangu saa nyingine namwambia mama andika hivi, andika hivi. Baadaye napata melody huko. Mimi husikia sauti. Si kama utaamini, toka kwaya imeanza mpaka leo ni wimbo mmoja tu ambao nilipewa kwenye message ya mtu mwingine. Alinitembelea mwalimu mmoja wa Kisukuma, akasema nakuja kukutembelea na ka wimbo unaitwa Hakikisha Jina Lako Limeandikwa Ndani ya Kile Kitabu cha Uzima. Huo sio wa kwangu. Labda ndio maana ni mfupi. Nyimbo zangu ndefu. Nikaandika huo wimbo. Kwa nini wataka kujiua wewe? Kwa nini wataka kujiua wewe? Inavyoonyesha umekata tamaa, sura yaonyesha ndugu ame na kadhalika na halafu anakuja kujibu Lazaro, mwenzenu jamani nimeteseka. Ndugu yangu yule akiimbaga huo wimbo, wekundu wa Msimbazi hawapiti mbali, watu hubarikiwa. Tumeenda Nairobi, Kenya. Tulikuwa Machakos nafikiria. Askofu anaweza akanisikia hata leo kwa sababu ni ushuhuda wa kweli, alishuhudia akihubiri. Alipotuona akasema, hawa watu, huu wimbo niliusikia nikiwa gerezani. Alikuwa hajaokoka. Ni pande la baba. Nafikiri alikuwa na Mungu anawatoa watu mbali. Wewe onage tu hivi akina Mwita akikusimulia. Haya. Akatuambia nikiwa gerezani uliletwa huu wimbo. Nikausikiliza, nilikuwa nime give up naenda kujiua. Lakini baada ya kusikiliza nilibadilisha mawazo. Hivi anaitwa Bishop Mark Kegohi. Nilikuwa nawatafuta sana. Sasa tulikuwa kwenye mkutano wa watu kama 10,000 hivi. Ni kongamano conference ya wachungaji. Ndipo alisema hayo maneno. Sasa na kitu cha kujisifia hapo, nimetungaje? Ngumu sana. Kila mtu ana namna zake. Lakini zana za kutungia nyimbo andika. Nimeshahama tayari mwenzenu. Zana wewe utaenda kuchambua mwenyewe. Zana za kutungia nyimbo. Zana ya kwanza, andika Biblia. Andika Biblia. Zana ya kwanza Biblia. Felista, sio kama una notes hizo. Zana ya kwanza Biblia. Zana ya pili, andika neno la Mungu.
Tofauti ya Biblia neno la Mungu tutajua pole pole. Zana ya kutungia nyimbo ya kwanza Biblia, kama ilivyo Biblia. Zana ya pili, andika neno la Mungu. Umeshaandika eh? Na hapa ni pause kidogo. Biblia ni hiki kitabu kilichovuviwa. Neno la Mungu ni neno linalotamkwa, a spoken word. Ni ile rema. Na mara nyingi neno hili hutoka. Hata sasa hivi ninavyohubiri unaweza ukapata wimbo wa aina fulani. Wakati askofu mkuu anafundisha hapa mwakani, nimeandika. Nilisikia tu kitu kinashuka pap, nikaandika. Hivi nimeandika wapi sio? Nimeandika ni message ya mwakani nitakuja na wimbo huo. Kuni tunazo, moto tunao, na kisu tunacho, lakini mwana kondoo yu wapi? Revival iandikeni hiyo. Lazima itengenezewe kitu cha sawa, kimetoka kwenye kongamano la mziki na uimbaji, na limetoka kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu. That is the spoken word. Walimu muwe makini sana wahubiri wanapohubiri, vinginevyo mtabaki kutunga zile nyimbo tu za hey, una upendo, kisa tu umenyimwa chumvi. Tena nihame tena. Na watu wengine kwenye kwaya, kwenye kanisa, Mungu anapowabariki, jaribuni basi angalau kuwafikia vijana. Mti wenye matunda hautaki kuwa mrefu sana kama mnazi. Tutayapata lini hayo matunda? Mti wenye matunda lazima uwe unanesa, tunayachuma kwa urahisi. Lakini wengine sadaka zenu ziko mbali. Yaani mpaka uguswe utoe uniform ya kwaya uwachangie wanakwaya, mara ulikose mara ulipate, baadaye unatama sitaki mbichi hizi. Wewe umepewa gari Land Rover, Discovery, Land Cruiser. Mungu amekubariki na magari yenye ubini. Sema magari yenye ubini. Sema magari yenye ubini. Yaani yenye surname. Unakopitaga wanasema hili. Mungu amekupa gari lenye surname. Magari yenye surname mnayajua? Land Cruiser, Prado. Lazima liwe na ubini. Mercedes Benz. Magari yenye ubini lazima liwe na ubini. Magari madogo madogo hayana ubini. Vitz. Memaliza. Mungu amekubariki na magari yenye ubini. Rolls nini? Rolls nini? Lazima makubwa yote yana ubini. Sasa wewe una gari lenye ubini. Mnatoka kanisani, hutaki hata kuwapa lift wenzako, na ukiwapa huongei ndani ya gari. Kijana mpaka anaogopa kukwambia amefika. Anajikausha sasa utafanyaje? Anashuka Tegeta, anasema basi tu, yani hawezi kukwambia. Anajikuta amefika Bunju. Anaogopa kukwambia. Yani uko mbali mno. Wale wenye magari yenye ubini, najua Mungu atawabariki. Shukeni kidogo, muwashukie vijana. Tembelea wanakwaya kwenye mazoezi yao. Jamani, nauli huwa mnapata. Kwani ukiwachia hata 10,000, kwani kuna ubaya? Tujitahidi. Tuweze hawa wanakwaya na wenyewe wanahitaji moyo wa kupendwa. Na praise and worship haianzii kanisani.
Na mkumbuke yule aliimbaga sini kwa wimbo gani? Ibada njema. Inaanzia nyumbani. Na kweli inaanzia nyumbani. Na akitoka nyumbani, viongozi wa ibada jifunzeni namna ya kuwahendo watu. Na wachungaji tusaidiane tu. Na mimi nimetangazwa Tanzania nzima naenda Bible School. Getini weka watu wa sawa. Wewe unaweka mtu wa getini kanda maalum. Mnajua kanda maalum? Kura tumekura pakurara. Weka mtu ambaye anawajua washirika, karibuni sana, ataonyesha mahali pa kupaki na kadhalika. Okay, kama huwezi kuna nini, naweza nikakusaidia kupaki. Mtu unafikiri mtu atarudi, atalipenda kanisa. Lakini kama mtu anaudhiwa tu mlangoni, kwani wewe mnadharau sana kazi za watu nyie? Hamuone, mnatudharau. Kwani sisi tunafikiri? Yaani anaenda ibadani amenyong'onyea. Anafika kwa kiongozi wa ibada naye. Amen. Haleluya. Mbona hamtoi sauti? Hamjanywa chai nini? Wewe, watu wana magari yenye ubini, watu wana 3 piece. Unawauliza chai, what is chai? Viongozi wa ibada, tafuteni vitu vya kuanzishia ibada, maneno mazuri. Sio haya wote tuiname, wote tuiname, ambaye hajainama ni mchawi. Wewe, Mungu hajali, hajali. Mungu anachojali ni moyo. Haangalii hizo ndevu zako, wala haangalii hiyo kitambi. Tukiwa mbele za Mungu ndio tunataka tuanze ibada yetu. Hajali vyeo, hata kama na cheo chako huko huko, hapa ni Mungu tu. Hayo sio maneno ya kuanzisha ibada. Wamama wengine wamepigwa na waume zao, wamekuja wanalia, machozi amefutia mlangoni akajikausha, aje aabudu. Anahitaji neno zuri kutoka kwa kiongozi wa ibada. Na viongozi wa ibada sio lazima mseme maneno mengine mengi. Siku zingine mnaanza tu wenyewe. Wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe. Simuimbe, mnakwenda mimi naujua. Inafuata nini? Mungu mwenye hewa. Inayofuata hakuna hey. Hata walioko nje wataanza kuingia bila kuambiwa ingieni. Hivi hamjui? Mlijua kama mmekuja kucheza hapa? Hatujaja kucheza. Hii siku ya Bwana. Kwa hiyo tunataka tuanze ibada. Watu wengi hawamheshimu Mungu. Unajua Mungu siku hii ni Hako kawimbo kanawaita watu. Baadaye unawaambia msalimie mwenzako, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni my daughter. God bless you. Now I bless you in the name of Jesus. Mungu mwenye nguvu. Mungu mwenye oh.
Mwenye nguvu, wastahili heshima zote,
Turudie tena, wakuabudiwa,
wa kuabudiwa,
Za mashujaa nitamalizia kesho. Mashujaa wakati mwingine wamepigwa kama mimi niliyefukuzwa. Some of times mashujaa wanaweza hata kama I'm limping, lakini bado ni shujaa. Hata kama nina ngeu bado ni shujaa. Nitatambaa chini lakini bado ni shujaa. Na ndio maana waimbaji hatutakufa haraka. Mashujaa. Ndipo sasa ndani mwangu wanadamu wamenitenda vibaya, wengine ni wazee wa kanisa, lakini ndani mwangu unatoka wimbo. Ndipo sasa tunaimba wa kuabudiwa.
Hakuna mwingine
Bwana kutoke kiti mpaka kiti, anapita wa upendo.
wa kuabudiwa.
Anapita mpaka kule nyuma. Imba kwa kumaanisha.
Kupewa sifa na utukufu ni wewe. Mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Mwenye nguvu, wastahili heshima
Mama, mama, nipe mkono wako. Mama, mama, sogea, sogea. Mama, sogea, sogea mama.
zote.
Jesus!
Hallelujah.
If I be a man of God, I release touch.
Na kutukuzwa ni wewe.
Boseta kaba mashatai, yeye ajuaye wanaolia anatokeza sasa. Touch!
Heshimiwa ni wewe Baba, wa kupewa sifa.
Nabadilisha jina baya, nabadilisha madeni. Bwana kutoke. Touch, touch, touch.
Mungu mwenye nguvu,
Jesus! Touch! Aseta baba. Enda side. Bwana kuguse. Touch! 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 Oseta baba.
Mayandaramusaya.
Dada! Shabata baba. Oseta baba.
Nagusa maisha ya watu wako Bwana.
Anapita. Anapita. Anapita.
Wewe ni Bwana ufarijie,
Anapita. Anapita.
wewe unarejesha yaliyopotea.
Jesus!
Rabashata ya basanda mama,
Ose baba. Aya baba.
raboshata saya mama,
Ose kaba.
rakashata ya basaya baba,
Baseka. Asa baba.
yanda sakaraba yanda saya,
Ose kaba.
yabosakaraba sata mama. Wewe Bwana, Kaba.
And the anointing. And the anointing.
Rabo Shatarabasaya Mama.
And the touch.
Yes.
May the Lord bless you.
Rabashatarabasata Mama. Rabashatoya. Ribo Saka Mama Dasaya. Idabasatara Baba Yanda. Rabashatarabasaka Mama Yanda. Rabashatarabasaya. Rabashaka Mama Yanda Rabasaya. Rabashatarabasaya.
I bless you, my daughter. Napindua magumu yakawe mepesi kwa jina la Yesu.
Indasakaya Basaya.
I bless you.
Wewe unastahili heshima Bwana.
Touch, touch. Osebaka.
Wewe unastahili heshima Bwana.
Osaba.
Kama unarejesha Bwana. Wewe ni wa kuabudiwa peke yako. Wa kuheshimiwa Bwana.
Nakubariki kwa jina la Bwana. Navunja kila
Peke yako unastahili Bwana. Nani kama wewe Yesu? Wewe tanda sakaraba yanda saya. Yanda sakaraba shatara. Oh Baba. Randa sakaya baba saya. Raba shata maya saya. Yando saka baba. Pokea haja ya moyo. Rejeshewa yaliyopotea, yaliyoliwa na madumadu na nzige na parare, yanarejeshwa, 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 yanarejeshwa. Bwana anarejesha yaliyopotea. Bwana anarejesha yaliyopotea. Bwana anarejesha yaliyopotea. Bwana anarejesha yaliyopotea. Unapokea. Rabo shakaraba sata mama. Rika shakaraba saya mama. Rabo shakaraba sata mama. Yanda saka bosu. Ribo saka mama saya. Ribo saka mama saya.
Open.
Yako satara basaya. Indobo mama yanda. Ribo sata mama yanda. Rika shatara basaya. Rabo satara basaya.
Bwana kutoke.
Rabo sata mama yanda rabasaya.
Mama, pokea neema ya
Rando sakara basanta raba. Ribo saka mama yanda rabasa.
Osema haya baba.
Yando satara basaya mama. Rindo satara banda shataraba. Rabo shatara basaya. Rindo sakaraba shataraba.
Just I prophesy to you.
Rito sata mama yandaraba.
May the Lord bless you.
Riko sataraba sata mama.
Akushindie kwa jina la Yesu.
Rabo sata mama sanda.
Mama, pokea neema ya Mungu.
Riko sataraba saya mama.
Pokea neema ya Mungu. Bwana apigane na vita zako.
Riko sataraba sanda mama. Rabo sataraba saka. Bwana akurejeshe yote yaliyopotea na akupe haja ya moyo wako. Rabo sata mama sa.
Osebaka. Haya basema.
Rindo sakaraba saya.
Oh.
Hey. Sikama santarabayanda. Rabo sataraba saka mama. Rinda sakarabasha.
Mafuta ya madhabahu yamalize kesi yako kwa jina la Yesu.
Yanda sakamo yanda saya. Rinda bosataraba kashanda mama.
Haya, haya, fire, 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 fire. Baba, kujitoa huku Hautawaacha wapotee.
Kulinganishwa na wewe
Latson, mama apande.
Riko Santa.
Mungu,
Rindo Sakarabasha.
hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe.
Riko Santa. Riko Robo Santa. Rindo Satarabasha.
Fire, fire, fire,
Ni mwingine wa
Rindo Sakarabasha.
fire. Oh
Rinda
kulinganishwa
Baba,
Mosata.
na wewe
okara baba mbara baba.
Yanda Sakarabusha.
Mama askofu, wamama wachungaji, njoni hapa.
Rinda Saka
mwingine
Samahani.
Riko Shata Mama Saya.
Tumkumbatie huyu mama.
na wewe Yesu,
Haya ya ya. Mkumbatieni.
Yesu Yesu
Haya ya. Mombe. Hato saba. Hakatu ya bakaya. Handori ya bakoba tebasai.
kerebo sekerebo,
Hendo kabatai.
Riko Santa Mama.
Wamekupa jina baya, wamekukosesha kibali, wamesema mabaya, lakini leo narejesha mabaya kwao, na kwa jinsi hiyo huruma za Bwana, huruma za Bwana, huruma za Bwana.
Katika jina la Yesu.
Touch, touch
nani mwingine
Katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
alinganishwe wewe
Upokee
Kalisheni tu mama.
Yesu wangu,
iliyo haja ya moyo katika jina la Yesu.
mwingine
Oh Baba,
Katika jina la Yesu.
kulinganishwa Baba na wewe,
Thank you Jesus.
wewe Yesu, kuna kama wewe Bwana.
Thank you Jesus.
mtoto sikia,
Thank you Jesus.
umezaliwa, yawezekana si kwa majira yake.
Rambo shaka masika.
Twatabiri mema juu yako.
Katanda mashiko.
Wengine watashindwa, lakini kupitia mama huyu asiye na kipato, Bwana akupe wasaidizi wa mema watakaojali school fees zako, watakaojali mavazi yako, na utakapokuwa mtu mzima, Bwana akakubariki na uchague kumtumikia.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Neema ya Bwana, mafuta ya Bwana yawe juu yako.
Na kwa sababu hii, zile pesa ambazo ingetolewa kwa ajili ya kulipia matibabu, leo na kutabiria mema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Pona!
Thank you Jesus. Thank you Jesus.